Na kukaribisha sana katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter, karibu sana na kichwa au somo letu la tafakari na kichwa kinachosema maumivu ya kutokujikubali na njia ya uponyaji. Kwa hiyo kutokujikubali kuna maumivu makubwa sana, na tafakari hii itakusaidia ili uweze kupata uponyaji na utoke kwenye hayo maumivu ambayo inawezekana kabisa ukatoka huko. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha. Moja ya mapambano makubwa ya ndani ya mtu ni kutokujikubali. Pale mtu anapokosa amani yeye mwenyewe, maisha hugeuka kuwa uwanja wa maumivu kimya kimya, maumivu yasiyoonekana lakini yanayochosha akili na mwili. Sasa hebu tuangalie mambo matano ambayo ni maumivu. Wakati tunatafakari, na wewe pima afya yako. Ukigundua kwamba linakuhusu, basi kubali kuchukua hatua za mabadiliko. Jambo la kwanza, presha ya kuthibitisha kwamba wewe ni bora. Asiyejikubali, kazi anayofanya au jitihada anazofanya, hata sadaka anazotoa, hugeuka kuwa mbio za kutafuta kujithibitisha thamani yake. Anapokosa kusifiwa, moyo unaumia. Anapokosa kuambiwa asante kwa kazi aliyoifanya, moyo unaumia. Ukweli ni huu: thamani yako haitegemei maoni ya watu. Thamani yako haitegemei watu wamekubaliana nini juu yako. Thamani yako inatoka kwa Mungu. Zaburi ile ya 139 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu ya kutukuza. Kwa hiyo siku zote ukishaona unataka shukurani, unataka sifa, unafanya vitu ili kuthibitisha ubora wako, ujue hujajikubali. Fanya matengenezo. Jambo la pili, kuogopa mafanikio. Kutokujikubali humfanya mtu ajione astahili mafanikio makubwa kwenye maisha yake. Hivyo yeye mwenyewe huanza kujipinga na kuzuia zile fursa ambazo zinakuja kwenye maisha yake. Anakuwa na utayari wa kuahirisha mambo ambayo angeyafanya kwa wakati, ingefanya afanikiwe sana kwenye maisha yake. Mungu hakukuita uogope mafanikio. Mungu alikuita waze mambo makubwa aliyokukusudia kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza na wa saba, Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo ukishaanza kuona una hofu juu ya mambo makubwa juu ya maisha yako, unaona kama vile haustahili, ujue wewe haujajikubali. Jambo la tatu, maumivu unapoona wengine wanafanya vizuri. Asiyejikubali, mafanikio ya wengine hugeuka kwake jeraha.
Badala ya kufurahi kuona wengine wanafanikiwa, yeye anaumia. Ukishaona unaumia tu wengine wanapofanya vizuri, ujue wewe hujajikubali. Ukweli wa kiroho uko hivi: mafanikio ya mwingine sio kushindwa kwako. Rumi 12:15 Biblia inasema hivi, furahini pamoja na wafurahio, lieni pamoja na walio na huzuni. Kwa hiyo ukishaona tu unapata shida mwingine anapofanikiwa, ujue hujajikubali. Jambo jingine ambalo ni maumivu hayo, kuhitaji kukubalika kila wakati. Kutojikubali humfanya mtu kusema uongo, kusema ndiyo kwa watu wakati moyoni anasema hapana. Mwishowe anajipoteza, anachoka, anajiumiza. Mungu hakukuita uishi kwa hofu ya watu, bali kwa uhuru wa kweli. Kile kitabu cha Galatia 1:10, Paulo anazungumza kitu kizuri sana. Anasema hivi, je, nitafute kibali kwa watu, kwa wanadamu, au nitafute kibali kwa Mungu? Kama ningali nawafurahisha wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo Paulo alikataa kuishi kwa kuwafurahisha watu. Kwa lugha nyingine, Paulo alijikubali. Na wewe ukijikubali, hautafanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu au kutaka watu wakufurahie wewe. Hautafanya hicho kitu na hautapata maumivu pale inapokuwa kinyume na ulivyotarajia. Jambo la tano ambayo ni maumivu, kujilinganisha kupita kiasi. Asiyejikubali hupima thamani yake kwa mafanikio au muonekano au maendeleo ya mtu mwingine au ya watu wengine. Kila anapoangalia maisha ya watu huona yeye amepungukiwa. Hii huzaa wivu, huzuni ya ndani na kukata tamaa. Ukweli ni huu: Mungu hakukuumba kwa makosa wala kwa kulinganisha na mtu yoyote. Alikuumba kwa kusudi maalum, na njia yako iko maalum. Wewe ni mtu wa kipekee. Kwa hiyo amua kuishi kipekee kama Mungu alivyokuumba. Nihitimishe kwa namna hii: kutojikubali si hali ya kawaida, ni mzigo. Lakini unapojikubali, unajifungulia mlango wa uponyaji, mlango wa amani, mlango wa ujasiri wa kuishi na kuifikia ile kesho iliyo njema. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.